Habari zenu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Hijab Gala. Ni mimi mtangazaji wako ni Mganga Zuberi ninayekuletea mada mbalimbali kuhusiana na jamii yetu. Leo nimekuandalia mada inayohusiana na ubinafsi. Ubinafsi ni ile hali, yani kwa Kiswahili chepesi tunaweza kusema ubinafsi ni umimi, yani unajifikiria wewe sana kuliko mtu mwingine. Lakini tutazungumzia ubinafsi katika swala la malezi. Kwa nini leo nimependa kuzungumzia ubinafsi lakini katika kipengele cha malezi? Ni kwa sababu imekuwa kawaida siku hizi tunalea katika namna ambayo ya umimi, yani mtoto wangu wa kwangu peke yangu na asiguswe na mtu mwingine au asiulizwe na mtu mwingine. Hakuna mzazi leo hii mwenye uthubutu wa kumkanya au kumrekebisha mtoto wa mwingine kwa sababu tu tumeshajiwekea kwamba malezi ni ya mtu mmoja. Na swala hili limeleta shida mpaka mashuleni, yani tunawaletea tabu mpaka walimu katika kuwafundisha wale watoto, kwa sababu mwalimu atakuwa aweke msisitizo wake pale, malezi sio ya mtu mmoja, malezi ni ya watu wote, kwamba mtoto unapokuwa naye nyumbani sawa ni wa kwako, lakini anapokwenda shule yupo chini ya mwalimu. Lakini kutokana tu na ubinafsi tuliouweka katika swala la malezi, basi mtoto kule anashindwa kumuelewa, yani hampi mwalimu kile kipaumbele kwamba huyu pia ni mzazi, naweza nikamsikiliza. Mzazi unaweza kupita eneo la shule muda ambao wengine wako darasani, kuna watoto unawakuta wako nje wamezagaazagaa tu wanafanya shughuli zao ama wanafanya michezo yao. Sasa wewe kama mzazi unashindwa kwenda kufuatilia kuna nini, aidha ukawaambia wale watoto au ukaingia ndani ya shule moja kwa moja kumuuliza mwalimu mhusika kwamba mbona kuna watoto wengine wako nje. Kwa hiyo kama mzazi unapita na kuona kwamba mtoto yule hanihusu. By the way, mwanangu hasomi shule hii. Yaani unajiwekea ile umimi kwamba kungekuwa na mwanangu basi ningehusika, ili hawa wote nawaona hapa sio wanangu. Mtoto yule unashindwa kumwambia leo, unashindwa kufikiria kwamba kesho na kesho kutwa kunaweza kuwa na athari. Kama ni mtoto wa kiume, basi atakuja kuwa kibaka, anaweza akatoka pale akawa mvuta bangi au akawa yani mtu ambaye anafanya vitu matendo yasiyofaa katika jamii. Kwa hiyo anaweza akakudhuru wewe mwenyewe au ndugu yako, na kitu ambacho hutofurahia kuona ndugu yako ameporwa au wewe mwenyewe ukaporwa. Ni mtoto yule ambaye ulishindwa kumjenga jana kwa kudharau kwamba sio mtoto wako au jukumu lile wewe halikuhusu. Lakini pia anaweza akawa mtoto wa kike ukamwacha pale, kesho na kesho kutwa anaweza akawa kahaba au changudoa au mwanamke asiyofaa tu katika jamii, yani ana matendo ambayo sio mazuri, machafu. Amekosa msingi ambao uliweza kuujenga wewe jana, ulikuwa na nafasi hiyo lakini hukufanya kwa sababu tu ya ubinafsi uliojiwekea katika malezi kwamba huyu mtoto hanihusu, mtoto sio wa kwangu, ukamwacha. Sasa mtoto yule anaweza, kama una kijana wako, anaweza akakuletea kwamba baba au mama, mimi nimepata mchumba. Mchumba anakuja, unamwangalia, huyu ni binti ambaye nilimuona kipindi fulani alikuwa hana mwenendo mzuri, ukashindwa kumwambia kwa sababu ya ubinafsi wako katika kulea, ukadhani hakuhusu. Pale anakuja mtoto ameshampenda, anataka kutengeneza undugu na mtu ambaye wewe hajakuridhisha katika tabia zake au matendo yake. Kwa hiyo ni athari ambayo umeipata leo, lakini wewe mwenyewe ulitengeneza jana kwa sababu ya ubinafsi wa malezi. Tunalea kwa kudhani kwamba huyu ni mtoto wangu, basi yanayompata yatanihusu, lakini huyu sio mwanangu, yatakayompata baadaye hayanihusu. Wazazi, walezi, tuache hili swala la kulea kwa ubinafsi. Yaani tujiwekee, tujijengee katika fikra zetu kwamba malezi ni ya watu wote na sio ya mtu mmoja. Mtoto wa mwenzio anaweza kuwa mtoto wako kwa namna moja au nyingine, kwa sababu baya lake la leo linaweza likakudhuru wewe kesho, kwa sababu sote, yani watoto wote ni wa kwetu, na watoto yani wanajengwa na sio na mtu mmoja, watoto wanajengwa na jamii yote kiujumla. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi mtangazaji wenu ni Mganga Zuberi, lakini pia msiache kuungana nami katika mtiririko wa vipindi vijavyo vya Hijab Gala. Asante sana kwa muda wako na kwaheri.